Today I want to talk about a table. A table. Meza. Hallelujah. And when we come to church, watu wamesikia kuhusu meza. Ukisema meza, wanaulizanga meza ya Bwana. Nimetafuta meza ya Bwana kanisani, sijui ndio hii refu. Anytime you talk about a table in church, people talk about meza ya nani? We talk about a table. And in each and everyone's house there is a table. But what is a table? Meza ni nini? Umekutana na kipofu hajawahi ona na unamwambia kuhusu meza, unamwambiaje? Mahali pa kuweka chakula, asante. Ehe. Mwingine anajua meza iko kwako, wewe meza ya kwako unaambianga watoto ni nini? Ehe, bravo. Umeinua mkono. Meza ni nini? Ni table. Ah, tumpigie makofi, amesema meza ni table. Hey, that's powerful. Meza ni table. Meza una moja? Ni nini? Ya miguu nne. So hata ng'ombe ni meza. Jina miguu. Kiti ya miguu nne ni nini? Ni meza. Hata dogi ni me. Hey, hey. Meza, meza. Huwezi kuwa tu hapa na wewe unaangalia huko kama ni wewe ndio uko na mimi ndio niko nahubiri. Uko na meza ngapi hapa? Meza ni nini? Ni table. Sasa huyu na Bravo wa baby class wameshindania wapi? Huyu amenipea jibu ya baby class. Ya Bravo. Inamaanisha that is how people understand. Meza ni te na table ni me. Aha, nani mwingine? Ni ya kurembesha nyumba. Ni pambo yani. Ehe, yuni. Ehe. People gather. Hii. Mmoja alisema meal peke yake. Huyu amesema there must be a gathering, then a meal. Ehe. Yule amesema ni pambo tu. Tunaweza chukua hiyo tusiweke kitu na tuiweke hapa mbele. Mtu akikuja anaona, hii imeng'ara na iko na meza supu. Ehe, meza nyingine. Derek, jamaa yangu aongeangi. Meza ni nini buda? Ni place anaekea food, eh? Ehe. Mwingine, nani alinua mkono hapa? Ulikuwa wewe? Meza ni nini? Table. Good one. Wewe meza ni table. Thank you. I am looking at this thing as something. It is a piece of wood or glass with a flat top. Mark the word flat. A flat top. And has either one leg or many. Kuna ile iko na miguu sita, kuna ile ina tatu, kuna ile ina mguu moja. So nimejumulisha. Nimejumulisha ni Kiswahili. Nimejumulisha. Inaweza kuwa na mguu moja, tatu, mbili, any. So long as first it must have a flat top. Two, it must have something called a leg or legs for stability. Hallelujah. And it provides a leveled surface. Leveled surface for eating, writing, or working. For eating, writing, or working. Now, let's look at the Bible. Psalms 23. Psalms 23 nasemanga nini? Si tunaweza soma tu hata yote off, si ndio? Hallelujah. So, when we get to verses 5, it talks about a preparation of a table. Who is this one preparing a table? God is preparing a flat top, a level surface. Before who? He prepares it before who? Okay. I like that. Now, I want to go very fast and talk about the table according to the biblical perspective. Amen. And also in the entire life. Where Do we find a table in our normal life? Tunapata meza wapi? Church, ingine sitting room na kwa ofisi, kwa hoteli, dining. Watu wa nyumba kubwa kama umpigie makofi ndio wanajuanga mahali meza huwekwa. Za king. So a table is prepared. And when we look at this scripture, first of all, the table is not prepared for you. It is prepared before the enemies, which means at a table, this is a place of gathering. Amen. A table, this is a place of what? Gathering. It is a place of union. It is a place of connection. We come together. It is a place of fellowship. That is where we call there is a table. Praise the Lord. And now, anything that we agree at a table, we take it seriously than anything we agree at the bed, hata kama tumefurahi. Are you getting me? Am I confusing someone? Anything agreed at the table is taken seriously than anything agreed in the bed, even when you are at the top of joy. Yani umefurahi yako yote, but the agreement made there is not taken seriously because it is not a place of transaction. Praise the Lord. So when we talk about the table, this is a place whereby first we must have an authority. At the table there must be an authority. If I come at your house, you've prepared a meal at the table, hata ukiweka sikuli. Ama wewe unaingianga tu mahali wanaweka food na wewe unaanza kukula. Haukuli, unasubiria the honor, the authority to allow you. Nitembelee siku ingine waweke food na mama aende na apotee dakika 5, akirudi unakula na kushangaa. Because maybe alikuwa anaenda kuleta kitu kingine ndio akuruhusu. Amupati hii. Let me give you an example. Nimeishi Uganda for like 4 years na tulialikwa mahali in the eastern region, mahali ambapo wanapanda ndizi. So tukaletewa matoke na maji on a big bowl. We thought hii maji ni ya kunawa, kumbe iko na chumvi ndani. That was the sauce. Ndio supu ya kukula nini? Sasa mwenyeji akatoka, unajua hii kitchen ya nje, kumbe anatafuta besini ya kuja kutuosha mkono, kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu and we are looking at the time, tunafaa kurejea kwa mkutano. Tukasema ndugu, si maji iko hapa yeye. Tukanawa mkono ndani. Alipoingia kwa mlango akasema, hey, wageni wamenawa kwa nini? Yaani hatukungoja the authority ya hiyo meza. So every table has an authority that controls anyone that sits at that table. Hallelujah. And at the table, this is where business is done. If we sit with you here agreeing on something, then mimi nimetoka kama nimepiga meza. Are we in agreement? Are we in agreement? Nimepiga vitu zikazima mahali bwana. Hii sauti ikapotea. Nipige tena irudi. Ni kama haiko in agreement, si ndio? Amen. Hallelujah. So at our table, this is a place whereby fellowship is done. So in the spiritual realm, there are few things that I want us to look at, then we will be done. Let me confirm my time. Okay. Iko sawa. Look at this. At the table, fellowship, communion is experienced. At the table, fellowship and communion is experienced. What is fellowship? When we come together, we share. Fellowship means we share.
Even eating, it is sharing, right? And also at the table, we share even ideas. So at the table, we agree. So if you want to do something, you must approach it at the table. That is where you have the communion and the fellowship, the exchange of ideas is done at the table. Secondly, and this one in the Bible, you'll find it when the disciples came together with Jesus at the table and had a fellowship, and they were eating and they were talking. Nikisoma Yesu alikuwa anakaa na wanafunzi wanakula na wanaongea. So they have communion, the food, and they are also transacting the ideas. In fact, Jesus did not talk to his disciples while they were walking. When they sit down at a table, then him as the authority starts giving them the things he wants them to be doing. Praise the Lord. Sinienda haraka ndio nimalize. Hata usiposhika si afadhali nikuokolee muda. Sikuokoa muda ni bora kuliko kushika. Unajua naweza ng'ang'ana mpaka saa 7:30 useme na siangemaliza tu saa 2 tuende. So wacha nikuokolee muda kuliko ning'ang'ane ushike vizuri. At a table there is the divine presence and provision. The divine presence and provision. That's why he says, I prepare a table for you, but it is before the enemies. So at the table, it is not only the guests that gather, but the eye of the enemy is at watch. Jicho la adui linatizama wakati meza imeandaliwa. Bwana asifiwe. So hapa tunaipata pia when we look at the temple, we've been talking about the temple. And in the tabernacle and in the temple, there were the presence of the table. And there was the breads on the table, meaning there is the provision. And at the same time, when you get there, they believed this bread, there was the presence of God. So when you get where the table is, there must be the presence and the provision. So God provides for man at a table. Without the table, God does not provide. Without the table, there is no presence of God. So what am I talking about? I am saying there must be a platform that will bring God down. Hallelujah. So if your table is serving in the praise, then that table must be set for the presence and the provision of God to be available. That is the platform. Hallelujah. So in God's presence, there is the provision. And the provision comes at a table. Watu wengi wamewahi enda kotini. Kotini, jaji hukaa wapi? Kwa bench. Wanapandanga pale juu na wako na meza. There they provide justice. There they provide judgment. And they provide what? Audience. They listen from all the parties. Bwana asifiwe. So at a table, there is declaration of justice. There is declaration of judgment. And also, you are listened to. You are given an audience at that platform. And now I've said, I gave an example of the praise and worship. Your table might be intercession. At that table, that is where provision of justice is given. We are justified by the grace at that table. So when you have a platform where you are serving, where you are having a union, a connection, a fellowship with God, then there provision of justice, provision of judgment is given. Know your platform and utilize it well.
Tunaambianga watu unakuja kanisani unajua utaenda na laana ama baraka. Kukuja tu peke yake haimpatii mtu laana ama baraka. But akiingia kwa meza yake, hapo ndio haya mambo yanapatikana, because the authority is at work. Now, also at the table, the authority releases the mandate. Delegations. At the table, this is where we get the delegations. Go do this. Go do this. So if I may ask, many of us, we are serving God. Are you not serving God? Okay. Hapa sasa watu wamedoubt. Are you not serving God? You are. So if you are serving God at that table of service, where the authority is, that is where you need to receive the assignment. Praise the Lord. And that's why we say each and every one of us is called differently. You are given a calling. And that is the assignment you are given at the table. So if you fail to exercise that calling, then at the same table, you'll be judged. We always use this term frequently, that to whom much is given, less is expected. Much is. So if you were given the gift of ushering and you are sitting on it, you have a date. You have a date. Una deni la kulipa. Praise the Lord. If you have the gift of evangelism, but we unasemanga, ni vile wanatangaza kwanza tukiwa na mission ndio niende huko nje niambie watu mimi tumeitwa, lakini mchungaji wetu hajapanga program. My friend, una deni. Kwa ile meza mlikuwa na huyo Mungu, mimi sikukuwa. Atakurudisha kwa hiyo meza kuuliza leki, kuliendaje? Wale wadhii wote mlikuwa nao, ulibonga nao vipi? Uliwatia mshene ukaacha kuwapatia gospel? Na hiyo ndio nilikuwa nimekutuma nayo. Hello? We are failing and we are going out to borrow the world and bring it here. Yet God has given us the mandate to carry the assignment from here and take it to the world. At a table ndio utaulizwa. Hii kunengua unanengua hii ukiwa solo. God alikupea unengulie church. Na church ndio ingekuwa na design poa ya kupeleka world. Lakini wale wametoka world wamekuja church na kunengua ya world. Wanaanzanga polepole, wanatupeleka, wanatudanganya. Tunakuwa kiholiholi hivi. Alafu ikishika climax unasikia tumeenda fire. Hapo ndio mnabaki chini, hata we pastor umeenda umezikwenda, unakumbuka unaona vile hizo viuno zinazungusha, unajiuliza, are we still in church? Are we still in church ama tulishatoka? Vile zinaenda unajiuliza, man, tulishafunga tukaenda ama kumbe bado tuko? Why? We have borrowed more from there instead of taking the assignment there. Yaani hatu umeenda OC kubeba magonjwa. Kwa sababu magonjwa iko wapi? OC. Unaweza kubali kwenda kupeleka kubeba magonjwa? You feel like when I get there ndio magonjwa yapo. Ukimwi iko hapa, kansa iko hapa, malaria iko hapa, lakini ukikuuliza unachagua gani, unasema I want to go back home healed, strong, healthy. It is the same thing. We are going to the world, but don't come back with the diseases. Yeah? Kuja kama umepona. Nilikuwa najiuliza jana. Unajua tunajua kwamba Petro and the other disciples, even the walking style, walikuwa wanatembea kama Yesu. Yaani hii style ndio nimeitafuta niipate. Hii style ya Yesu.
Sijaipata. Ile napata tu duniani ni ya Jah Rastafari. Yeah man. Hizi ni za dunia tu. Lakini mimi nataka hii design ya God, hii imekuwa church. Hii mpaka hao jamaa, Petro anamuepa jamaa, anamwambia simuelewi huyu jamaa, mimi simjui. Lakini akitoka wanasema mnaona hata hiyo style ni yeye kabisa. Hii style ndio natafuta. Na hii style tunaweza ipata if we are seeking the purpose of being saved in the church. Tukipata purpose ya sisi kuokoka, then tutatoka na design ya God. Lakini tukikaa hapa bila design hiyo ya God, then tutaleta zile tusag, tushike hapa na tuingie church, maze God anatuelewa venye tuko. Kila mtu ameshikilia anasema yeah man. Yeah man, mbekse. Mbekse. Kwa sababu hatujapata assignment tumepewa ndani ili tutoke nayo tuambukize the world. Now we are going there to get the diseases and bring it to the church. Na tunasema mazee, we want to baptize it, yani kwa ya God. Mazee si ya God. Ah, si ya God. You can imagine umechukua Wafula. Leo nakutumia sana bwana. Ni kama una deni yangu. Utalipa tu tumalizane. Wacha tu nikutumie mpaka tumalize. Umemchukua huyu and you are introducing him before people as a Chinese. Say, we've come with a friend who is a Chinese. Then he stands before men as a Chinese. Wakiangalia ufupi, okay, wacha wakubaliane na wewe. Pengine lugha, asimame hapa anasema, ni hao. Yi ching chuang hin. Lakini hata wa China wakikuwa hapo wanasikia kila anasema, but wakimwangalia wanasema huyu hata kama anaishi huko anaweza kuwa na uraia, lakini sio Mchina. That is what the world has to look at us and say, no matter how this person lives with us here, he is not of this world. Anakaa design ya kimbingu mbingu hivi. He came with the idea of the world and the idea of the place. But the people he met walikuwa sober tayari na idea ya heaven. Nimaliza hata tuende. So at the table, there is power of transaction. And now, when we talk at the table, there is power of transaction. Let me bring this to you, whether you will understand or not. But wacha nikueleze. The time you come out of the table, at the place whereby you've been doing the service, your transactions start failing. Hello? There are people siku watakosa kuacha kupanga kanisa na kazi zinaanza kuharibika. Kumbe hiyo kazi ilishikiliwanga na kupanga cha? You don't want to talk. I think I'm talking to the wrong audience. Wacha niongee na hawa wako huko. Hao wanakaa, wana smile, wako vizuri. The day unaacha kupanguzanga tu na hiyo, in fact hata ukujange na kitambaa, you pick the serviette from here. Ukipanguzanga hizo viti kama watu hawajakuja, the day you leave doing it, the power of transaction leaves you. Unaanza kupata vita hata job. Unaanza kupata kukosa peace even at your house. Why? You left at the place of power where you are supposed to serve. So kuna watu wanafanyanga kitu cha chini sana, but as they do that, it sustains their life. Bwana asifiwe. So which table that has been prepared for you? Which position are you holding at the table? Which service are you running at the table? The day you stop doing it, the power of transaction leaves, because the owner who has the authority at the table will leave. And when that one leaves, Unaanza kuhangaika. Umewahi pata mtu anakuwa na matatizo lakini anawatianga watu moyo. Siku atawacha kutia watu moyo, ati nimefanya sana, matatizo yake inazidi. Lakini by the time anatia tu watu moyo, hata yeye akienda anasikia ako na amani, na hajasolve yake, amesolve ya wengine. Because that is the transaction he gets at the table. Once serving at the table, you live with the power of transaction. So whenever you go, you are accepted. Bwana asifiwe. Wherever you go, you are accepted because you carry that power to transact anywhere. It is like if you have, mnaitanga nini hiyo card? Hii card inaitwanga nini ya kufanya kila mahali ya pesa hii? Inaitwanga nini? Mastercard, Visa, Mastercard, something. Visa card. If you leave it at home na uko na pesa ya kutosha kwa hiyo card, you will not transact because you left the power of transaction. Hata ukiingia kwa bango wanakujuanga kwa sura. Unaingia wanasema, "Hey brother Sham, you are welcome. Umekuja leo, hey, tukusaidie aje?" Nimetaka pesa. Umetaka pesa na siwe unafanyanga yako kwa mashine, hey. Kuko free, hakuna mtu. Unaenda huko unasema mashine, unaiangalia inakuona. Unaiona inakuona. Unaiona inakuona. Hata unaweza iuliza kuna pesa, na ikuangalie ikupatie signal whether there is money or not. But you will live empty-handed because you left the power to transact. Please, kile kitu Mungu ameweka ndani mwako, that is the power you have to transact. Use it for transaction wherever you go. And God will not leave you the same. Hallelujah. Use it well because God will open a door for you in that. Hallelujah. So wale tumeteseka May, this month let us understand the power of transaction that we carry. Then apply it. Apply it. Apply it. And God will help us. Hello. Apply it wherever you go. Then God will give you what you need. If you have that MasterCard, you go to a supermarket, you buy things, you swipe. We unaenda hata uangalie huko venye pesa zinatoka ndani because you are carrying the power. Shh. We umejiendea. Lakini unaendanga uko na calculator. Nimechukua majani, hii ni ya 15 plus 15. Alafu na confirm kwanza nimeweka 15 plus 15 plus lollipop hiyo ya 10 plus hii ni nini nimeongeza hivi, figure iko juu hivi? Because una calculate the power you have to transact iko chini. So unajipanga pia vizuri ili this power isikupite. Know your place of transaction. Know the power you have to transact in the business with God. If you are a singer, sing. If you are a teacher, teach. And the day you will misuse that gift, kwamba sitaimba na nione vile ibada itaharibika, you are losing the power to transact. Ukipanga kufundisha na usema I'll tell them leo watajua, you plan to destroy your power to transact. Ni wewe unatufungulianga gate lakini unasema wacha leo niache nione nani atafungua. You are losing the power to transact. Maintain your power to transact. Father God, in Jesus' name, thank you. Thank you for the grace you've given us at a table, at the place where the transaction is done. Level it well so that it can hold whatever is prepared for us. Thank you, Lord. Thank you, Father, because you are faithful and gracious. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. God bless you and God give you favor in Jesus' name. Amen.